Ah, vipi mwanangu?
Poa kama kawaida changu yani.
Bana, naona umeadimika kweli mwanangu, onekani mtaani
Da, wewe unajua mwanangu harakati zetu sisi tunashinda huko bichi huko, si unajua ile.
kabisa. Nakubali harakati zako mwanangu.
Eh, mishe zetu si unajua mishe zetu za uvuvi basi uwezi mishe kama hizo.
Sema unajua nini mwanangu? Yaani mimi yule mtoto yule mimi ananisumbua kishenzi yule. Unajua yule mtoto yule beka yule si beka. Yule yule anatafutia lawama.
Na ule beka ule.
Yule beka yule. Yaani juzi nimemkimbiza mwanangu, nimembananisha pale uchochoroni pale.
Eh.
Bananisha mwanangu, tia sana mabapa, tia sana mabapa.
Ah?
Si nimezubaa kidogo tu mwanangu kaniponyoka kakimbia. Oh, mtaumi utanikimbia mimi kweli? Nikasema oh ni juu, nikamlia denge. Kaenda kumbananisha kichochoroni mwanangu, tia sana mabapa. Si unajua? Oh, si unajua kama mimi namdai yule.
Sasa mimi najua sasa ikaweje sasa baada kumtia mabapa kama
Oh, nimemtia sana mabapa nikamwambia, oh mtoto mimi hapa yani sitaki maelezo, sitaki sijui fyoko fyoko. Jela yangu. Oh, unajua ile uoga mwingi mapepe. Oh, nakutolea hela hapa. Subiri. Nimemwachia yani hapa na hapa, unajua hapa na hapa. Mimi ile kitendo cha kuangalia ile unajua kwa sababu mpaka mtani kwenyeji hao hapo unajua watu wanajua kama mimi mazingira yangu mimi ile jinsi gani kibaka. Niko na nichungulie kunione sionekane kama namkaba, si unajua kumbe dada yake yangu. Subiri, mimi nakupa hela subiri kwa kweli nikamwachia yule mtoto. Kumbe mwanangu nimempa upenyo.
hapo ndo umekosea sasa.
Yaani
Umetulia kama unavyoyaona. Ila achana na mambo ya mazingira kwanza. Maana jana umekuja tu hapa hai hai juu juu, maamuzi nini kama unakimbizwa.
Ni kweli Mwamu.
Kupata kabisa nafasi ya kuzungumza. Hebu nieleze mustakabali wa jambo lako kwanza.
Kiufupi Mwamu, yani mimi nimekuja naomba hifadhi.
Unahitaji sehemu ya?
Mimi nimekuja naomba hifadhi.
Mimi sijaelewa hapo. Huku kuhifadhi ni jana au yani sisi, hebu nieleze hii hayo yote umeshanieleza na najua. Na kama kuhifadhi nimesha kuhifadhi.
Kiufupi Mwamu, mimi nahitaji sehemu ya yani jana zile mbio mbio za kuja hapa, kuna bwana alinikopesha hela yake.
Nilikupokea.
Amenijia na panga kwamba nataka hela yangu, kama hela yangu unipi leo mimi nakukata shingo. Mwamu, yule mtu kama sio kibaka, yani nimekopa hela kwa kibaka, ndio alionikopesha hela, sasa kanijia na panga. Mimi nimechoropoka kidogo ndio nikapata upenyo wa kusema nikimbilie kwa Mwamu, akanistiri.
Mwamu. Sasa Mwamu, wewe unahitaji nafasi ya kukaa. Ikiwa tumeshaongea uje umchukue mkeo. Na wewe tena uje hapa hapa. Maanake ili jambo la mke wako limeshafanyaje? Limekufa.
Na ulishasema kwamba tushakuwa ni ndugu. Kwa hiyo ndio maana mimi suluhisho langu kubwa nikaona nikimbilie kwa Mwamu.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Nafasi ipo ya wewe kuwepo hapa. Hilo ni sawa. Hapa hakuna shida. Umeelewa sio? Wewe ni mwamu wangu. Umeelewa bwana? Ila Mwamu, wacha nikukumbushe kitu. Waswahili wanasema mlume akai ukweni. Mwanaume akai ukweni.
Hilo nimekuelewa.
Kwa maana hiyo basi, pambana. Jipambanue. Pambana, jipambanue. Si unanielewa eh?
Nalijua hilo.
Sasa cha msingi mimi nikuombe kama ulivyokuja kwa kunyata nyata. Umekuja kwa kunyata hivyo hivyo. Unatakiwa uende kwa kunyata mpaka nyumbani kwako. Ufike nyumbani kwako uchukue nguo zako. Sio unashangaa. Sasa ukae hapa bila nguo, utavaa nguo zangu?
Hapana Mwamu, simaanishi kwamba nitavaa nguo zako. Yaani ipo hivi. Yaani nguo zako mimi siwezi kuzivaa. Yaani kule sura yangu tu hii hapa ikishaangaza pale, matatizo yanajirudia pale pale.
Mwamu, nasaidiaje hapo?
Sio utavaa nguo hiyo hiyo? Eh?
Mwamu, kule labda uende wewe ukanichukulie nguo zangu.
Mimi nitaonekana mwizi mwamu. Nguo utavaa hizo hizo. Boxer utabadilishaje? Utavaa boxer zangu? Eh? Jitahidi. Ila la kukaa pale na shida, ila kwenye nguo mwamu hapo jitahidi bwana.
Basi poa mwamu, mimi nitakuwa nimekuelewa kwa ulichokizungumza hapa cha pili yake kwenye ile unayosema kwamba mwanaume akaa ukweni, lakini kwenye kukaa ukweni naomba unistiri kwenye hili swala la nguo au la mavazi. Kweli mimi nitajitahidi kuvizia, japo nikionekana mimi kama vita, ila nitavizia tu, mimi nitaenda kuchukua nguo zangu mwamu, ila kwenye kukaa tu naomba unistiri.
Jitahidi, komaa mwanaume. Ila la kukaa ukweni sawa, lakini wewe komaa mwanaume hadi kufuata nguo. Kufuata nguo ikushinde.
Nimejuta kweli, nimemwacha kidogo tu, yani nimezuba kidogo na mtoto kawaosha akakimbia.
Unajua nini? Unaona katika napita pita kwenye harakati zangu natoka zangu bondeni kwenye mambo yetu, si unajua.
Kule kwa mjomba kule.
Sasa nikapita sehemu fulani kule ukweni kwao, unajua ukweni kwao alipochukua mwanamke palipooa pale.
Pale uko ni kwao pale kwa nani pale?
Mimi na uhakika kabisa kwamba nimemuona pale kwa sababu nimemwangalia kimo kile kile, weupe ule ule. Kwa jinsi nilivyomwangalia nikajua kabisa kwamba hapa ndo anapoishi na ni yeye kabisa.
Si pale ukweli kwake pale.
Pale pale.
Kweli umemuona ndo yeye Druzani umemuona kweli?
Oa, sikia kichangu. Unaona mimi siwezi kuongopea. Yule mimi nimemuona tena kwa macho yangu mawili. Nikajua kabisa ni yeye. Sema pale wenyewe nikogopa kuleta sesheni. Si unajua kutoka pale mtaani mimama wengi nini niko na madharau. Nikamkaushia na uhakika kabisa huyo ni yeye.
Sasa kama pale uko ni kwake mwanangu umemuona, mimi natia miziki pale pale. Yaani mimi natia miziki pale pale mwanangu yani. Unajua nini? Yule mtoto yule kwanza mimi kanisumbua sana. Sasa kama pale uko ni kwake kweli, mimi natia miziki mwanangu. Jioni tunaingia pale.
Oa, unamwona yule mtoto yule? Mtoto anaenda madharau, alafu yenyewe anakuona wewe anakukadiria, alafu yenyewe maisha. Si unajua ile.
Sasa hapa sasa sikiliza.
Oa.
Yaani wewe umemaliza picha yani. Yaani wewe umemaliza picha lote mwanangu. Yaani kama kweli ndo kwao pale ukweni karudi pale kwao. Mimi natiba pale pale kwao. Pale pale naenda kuleta noma kinoma noma. Yule mtoto mdogo yule posh queen tu yule. Yaani asumbua yule. Yule posh queen yani mimi namuona yani yule mtoto mdogo. Alafu sasa umeona safari hii nikienda pale mimi siulizi. Nimkute nani wala nani, mimi naleta noma. Watajua sasa kama mimi yani tunge au nani. Unajua bwana mimi ndo tungi sela. Yaani anaweza kanisumbua mimi namdai. Alafu wewe mwenyewe mazingira yako vipi alikupa kweli?
Alafu yule mtoto sijui na matatizo gani, sijui kwa sababu kila pande unavyoingia sijui unamtafuta ni mtoto na kuona kosa kosa rafiki yangu, sijui mchawi yule, sijui mwanga rafiki yangu yule mtoto yule.
Oh, yule hana uchawi wote. Sema safari hii anaishi.
Ila mimi huwa nitakapoona naye popote pale lazima nimlete ugaigea ule ule. Kutoka nje kazingua kanifuata, nimemwazima mazingira analetea madharau. Oa, yule lazima nitaishi naye.
Mimi kitovu sina ujue. Sasa yeye akileta uchawi mimi nishatoboka roho yani sana tangu kipindi hiko. Unaletea mimi mambo ya uchawi?
Oa. Oa, sikia kichangolo tukieta sesheni zile zile. Yaani mimi loa nitaka nimlete noma pale pale, nikaona hapo wenyewe ukame. Wenyewe si unajua pale mtaani pale watu wengi nini. Nikaona hapo nikieta sesheni mambo yatakuwa mengi, si unajua.
Ndio.
Nikamwona nimkaushile popote nitakapoonana naye lazima nimletee ugae ule ule. Mwenyewe anaelewa yule.
Oa wewe. Yule noma, yani analetea noma kinoma noma yani. Yule mtoto ana madharau. Sema safari muone, safari anaishi. Yaani safari ndugu yangu anaishi. Mimi nakwambia yani.
Anaisha kabisa.
Kaleta zesheni sana. Afu sinyewe tushakufa toka kitambo, sema ndo hivyo tu. Hata Israeli mwenyewe anajua kwamba hizi namba hizi
Yule posh queen tu. Yule nani yule yani kama ni mnavyomuona yule posh queen yule au vipi bwana? Au Joketi atusumbue sisi mtoto mdogo yule.
hawezi kusumbua kabisa yani, si unajua ile. Sema ndo hivyo, analeta vipengele ambavyo mimi siwezi kubelieve hata kidogo yani. Yaani ngoko bila mazingira watu, si unajua ile. Mimi nikamchezesha pale pale na singemwacha, ningeondoka hata na sikio, si unajua kaleta dharau. Kanifuata, oh wewe namna gani fresh, mimi sitendie kama muone, si unajua ile. Oh fresh shika hapa muone kaishi mpaka dakika ile rafiki yangu mazingira yako hajarudishia unachukuliaje sasa? Sema mazingira afa nachukulia poa yani. Si unajua ile.
Sema ndio hivyo tu.
Kaleta madharau sana.
Sema mama wengine anao yao kweli. Mbona mama ndio anaenda kumwambia yule, anaenda kumwambia, "Oh bwana tunaona kuna wanakudai." Wanakudai wale. Yaani mama kama hao umeona hapa kijijini kwetu sio anakatiza katiza yani.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nadhani una ahadi yako kwangu. Ukifata masharti ndipo utafanikiwa na utabadilisha maisha yako yote kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine ya tofauti kabisa. Lakini endapo ukagoma ama ukashindwa kutimiza hayo masharti, utaishi maisha magumu milele katika maisha yako yote.
Mamu. Mamu bwana, mimi kumekucha.
Ah?
Mimi naenda kwenye mizunguko yangu kwanza mara moja.
So umeona mambo haya? Yaani unaniaga kama mkeo yani. Eh? Unatakiwa ugangamale, mwami na to.
Au mbona kama tuko jeshini tena bwana. Mimi naenda kufanya mizunguko.
Ndio madhara ya watu kukaa ukweni haya. Unaniaga mimi kama mkewe. Yaani mimi ananifanyisha na dadangu sasa. Tuondoke tu nginga. Vipi huyu bwana huyu?
Bwana ndio anaishi humu, humu sio kwake sio wapi humu. Hoja wenyewe. Hoja wenyewe. Ina maana hii jeuri dharau. Wenyewe. Hoja mwenyewe. Bwana, vipi kaka? Bwana, mimi namtaka mtumiwa wangu. Mtumiwa wangu namtaka bro. Mbona shangaa we nani kwanza?
Yaani wewe unanizamii nani? Mimi ndo nikuulize wewe nani? Unakuja kwenye manyumba ya watu, unagonga mlango kama unataka kuvunja, sio vipi? Yaani sijakuelewa. Wewe nani?
Oa bro, usinichanganye. Mimi mtaa mzima wananijua mimi ndo Tungi Stella. Unaniambia niulize nini?
Ha?
Niulize nini? Mimi nikiamua kukichafua pana kichafua na nakinukisha vile vile.
Wewe nini?
Tungi Stella.
Sasa wewe kama tungisela unakuja kwa watu unatakiwa uulize.
Unaniambia niulize nini?
Sasa kwa taarifa yako, kama wewe ndo tungisela, hapa umekutana na pakata.
Pakata.
Nitakupakata.
Oh bro, acha dharau. Oh, mimi unipakate mimi wewe. Yaani mimi nawadai alafu nataka mnipakate.
Si umetaka kupakatwa? Wewe si tungi. Mtungi mwenzake kata. Kata Julia yupo anapakata.
Oh bro, oh kaka. Oh kaka, naona hapa tunavunjana heshima sawa? Unijui vizuri mimi.
Sikilize bwana. Wewe ndo umeleta dharau. Wenzako wanapofika kwenye miji ya watu wanajitambulisha. Maneno si Na sio kujitambulisha kama ulivyotambulisha wewe. Mimi Tungi Sela, Tungi Sela. Wewe Tungi Sela wapi?
Kaka, mimi sio chizi. Yaani mimi nimekuja hapa namtaka mtumi wangu. Nimeambiwa yuko hapo kweli. Sasa huko kujificha ficha kwake huko, mimi nakwambia mwisho wake ndo leo. Ya kujitambulisha.
Tungi mtungi mwenzake nini kata? Na kata anapakatwa kama kawaida.
Nijitambulishe nini?
Na wewe ukitaka unapakatwa. Sasa cha msingi unitakiwa uje hapa utoe maelezo. Unamdai nani?
Hebu mtoe bwana ndugu yako bwana, usinichanganye bwana.
Wewe usigonge geti. Tulia, umeona? Umeona?
Nini?
Nini? Unaona unavunja geti? Usigonge geti. Wewe.
Nisikilize.
Wewe. Usitaki nibadilike. Watu wote wananijua hapa. Mimi nikibadilika hapa mambo yanakuwa tofauti. Naongea kiupole kabisa. Tulia. Hapo hapo kwenye mji wa watu tulia.
Kwanza mbona unitisha tisha?
Mgonga tena nione. Gonga ulivyogonga. Wewe unanijua mimi? Unanijua mimi vizuri? Wewe unijui mimi?
Usinitishe mimi. Wewe nani?
Wewe unataka kunijua mimi? Wewe unataka kujua kinachonipa mimi jeuri? Na mimi nani? Si ndio? Sasa kwa taarifa yako, huyo mtu kweli mimi ni shemeji yake na hapa yupo ukweni. Sasa hivi kaenda kwenye mambo yake, ila kwa dharau ulizoleta hapa. Sasa nisubiri hapa hapa. Mtoto wa kiume aimbi taarabu kama Isha Mashauzi. Nisubiri uone kinachonipa jeuri. Yaani wewe hujajua kinachonipa mimi jeuri.
Tunatishana tishana. Wewe nani bwana wewe? Watu wengine sijui usalama, sijui vipi na mimi ngoja niende sasa nikachukua kinachonipa ujeuri sasa. Tunatishana tishana kwa.
Ai. No. Jamaa kibaka kweli unaonekana. Bana kama ngekuja na panga usingekuwaje hapa? Na mimi sasa kinachonipa jeuri mimi nini? Na mimi mgambo tu. Huyo ndo kirungu. Ah, ni haya bwana. Shaondoka. Na hata ujinga hapa. Haya ndo madhara ya watu kukaa ukweni wanakuja kutusumbua, sisi tunapata shida hapa.
Ah. Vipi ndugu yangu?
Vipi mchana?
Ah bwana poa. Ah mwanangu, yani wewe unajua kweli mimi nimeingia kule fresh, si unajua bwana.
Yeah.
Mafekre yote nimefanya yani fresh, si unajua bwana, ile sasa ni kibao, si unajua.
Yaani nilijua tu kwamba muone anapotoka hapa na kwenda kule lazima akaletezesheni. Kutokana na hapa mimi nakukubali ile tikeli, lazima ukaletezesheni, lazima ukaletezesheni. Yaani nimeshaje kabisa kwamba ushaondoa mtu sikio mpaka dakika hii ujue kichangu. Kule huko yani sipate picha kwa sababu umetoa mtu sikio huko kichangu.
Yaani bora hata ni mwanangu ningemtoa mtu sikio ningesema da mwanangu hatujapata kitu lakini supu tunakunywa. Yaani mwanangu, yani mambo yamekuwa tofauti vagalanti kabisa. Yaani nimeenda pale mwanangu, si unajua baada ya kuleta ile Roma sana, si unajua bwana. Mtume wangu mwenyewe sijamkuta Beko. Si unajua katoka yule nani yule shemeji yake, sijui mamu wake yule.
Eh.
Yule ndo katoka. Kutoka yule mwanangu yule, si unajua bwana, mletea naye minoma sana. Mwanangu anaanza kunitisha tisha sijui nini, oh wewe utanifanya nini mimi? Oh sijui wewe sikiliza wewe mimi ngoja nikuoneshe sasa kinachonipa mimi ujeuri. Kaingia ndani. Ah, mwanangu mimi nikaona hapa sio, si unajua bwana. Yule si mta security yule. Nikaona hapa baba hapa huyu anatoka na chuma. Mimi mwanangu mimi nikaoshe. Nikaondoka mwanangu.
Mimi nilikuwa naona askari ile mtu mwenye tikeli yani rafiki yangu. Yule pale yeye hana lolote, yani pale kuna kutisha tu rafiki yangu. Sasa mkwaje ataupatia wapi? Yule yenyewe mlinzi tu pale mbele pale wasema mkwaje utakutolea wapi?